Dati bwana wamepewa miezi 3, mabasi binafsi yananukia. Dati wamepewa miezi 3.
Mitatu. Hivi
Na wanataka pia abiria kutumia tiketi za kadi, sheria kufumuliwa ili kuruhusu hii mabasi binafsi
binafsi. Na mimi niulize. Labda mimi kidogo sijapanda sana yale mabasi au sijawa na uchunguzi, mnaweza mkanisaidia. Hivi vituo vya mabasi kuna vyoo kweli?
Kwenye vituo vya mwendokasi?
Hebu.
Hamna.
Sasa watu inakuwa
hamna. Ajipange unapotoka kwenu.
Kuna watu wana maradhi shekhe, wanatumia usafiri ule.
Kuna watu wana maradhi bana.
Sasa ule usafiri kwa jinsi
Ikakutokea dharura umesimama pale.
Dharura
walivyotengeneza, yani sio kwa ajili ya kuku accommodate wewe.
Ule
Ule ni kwa ajili ya usafiri tu. Kwa nataka kwenye ndani mule waweke vyoo au kwenye vituo?
Kwenye vituo, sio ndani ya Tunajua kabisa kwamba basi hawezi.
Kwenye vituo, sio ndani ya basi. Mbona mkorofi?
Hata Ulaya mabasi yake yale ya kasi hayawi hivyo kwa sababu ni ya chap chap.
Hayako hivyo, Ni ya chap chap.
Pia tunazungumzia ile vituoni pale.
Kwenye vituo Terminal zile.
Terminals, umezungumza vizuri.
Tutumie hilo. Kwa sababu pale unaweza kuwa unalisubiri ukabanwa. Maana katika vitu ambavyo havina hodi pamoja na haja.
Na hii nayo Na hiyo
Au mwenzetu inakupigiaga hodi kwamba bwana nakuja.
Je, anahoji. Je, ipo sehemu kidogo
Vipo
Hakuna. Hakuna.
Ya fara.
Hakuna. Hakuna.
Maana mtu anatakiwa kujistiri.
Bwana.
Ndio hakuna sasa tunafanyaje?
Hakuna. Haya, sasa basi kama hakuna, serikali tu imeagiza wakala wa mabasi yaendayo haraka DART watatue changamoto ya mabasi kabla ya Disemba mwaka huu. Na changamoto hii.
Baada ya hapo tunabutua kombolela.
Baada ya hapo anasema unaona bwana, anasema mpaka sasa serikali inasema mpaka sasa kuna uhaba wa mabasi 670 yaendayo kwa haraka na kwamba mabasi 500 yanahitajika katika mradi wa mabasi yaendayo haraka kutoka gerezani hadi Mbagala.
Kwanza mimi niulize. Maana mimi katika mradi ambao nimeusikia kwa muda mrefu haujawahi kuonyesha mafanikio Ni huu.
Ni huu.
Yaani mwendo kasi nimeupa jina. Ni biashara iliyoshindwa kupata ufanisi kwa kuelemewa na wateja.
Inayoenda
Wewe ukitaka kujua fika Kamata pale jioni pale. Ama uwepo Kimara asubuhi. Ndio utajua hii biashara ilivyoelemewa na wateja, lakini haina ufanisi. Sasa sijui wafanya biashara wengine wanahujumu. Ndio maana mimi wakati mwingine ninakuwa nina hofu sana hata na umradi wa treni yetu.
Au unahisi kwamba
Watangulizi wanaweza kuhujumu tusipokuwa makini.
Kabisa. Umezungumza jambo la maana sana.
Sababu kuna mgongano wa kimaslahi. Kuna watu wana mabasi, mtu ana mabasi 700 na mabasi 400. Alafu umemletea treni yako ya 30,000 na ngapi? Anakucheki.
Na unakumbuka pia wale
Anamtafuta engineer tu wa treni.
Ila ndio maana sasa kwenye huu mradi wa mabasi ya mwendo kasi, sijui kwa nini wamebadilisha jina, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni mabasi ya mwendo wa haraka. Watu wanataka
Kwani imebadilishwaje? Bado inaitwa haraka.
Kwa nini sasa inaandikwa mwendo kasi?
Basi tu.
Kwani kasi na haraka kuna tofauti?
Maneno tu haya.
Tofauti ipo.
Tofauti ni nini?
Tofauti ipo.
Serikali kwa mfano hapo imeagiza wakala wa mabasi yaendayo haraka. Huku lakini kichwa cha habari inasema nini?
Hapa Hapo haijaandikwa hapo.
DART yapewa miezi 3 mabasi binafsi nukia. Haya, ngoja tutafute sehemu.
Kwa hiyo ndimo nilikuwa nasema ndio maana watu wengi
Mwendo of course ndio
Ndio.
walikuwa wanahitaji kama kuna uwezekano basi apatikanike mwekezaji binafsi naye aingie humo.
jina. Aingie.
Kwenye treni au kwenye mabasi?
Kwenye mwendo kasi, kwenye mwendo wa haraka.
Sio maana unasema serikali wanaenda kuifumua sheria ili kuruhusu hiyo.
Wewe mimi nakwambiaje Musa?
Kwa hiyo wanaenda hapo.
Na kuna kipindi fulani walitangaza mbona kuna wawekezaji wameshajitokeza na kati yao
Na
Wewe nikukumbushe mdogo wangu. Waziri Mkuu nusu adondoshi chozi walimu wa walimu. Alienda kuyatembelea yale mabasi, akakuta basi ndani lina tope.
Nusura.
Nchi wewe Musa mdogo wangu wewe. Mshukuru Mungu.
Ah.
Kurasa za magazeti.